Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Geita limemsimamisha diwani wa kata ya Senga Joel Ntinginya kutoendelea na nafasi yake baada ya kupoteza sifa hiyo kwa kutohudhuria vikao vya baraza tangu alipoapishwa Disemba mwaka jana, huku kukiwa na madai kuwa hajui kusoma wala kuandika. Esther Sumira ndiye mwenye maelezo zaidi.
Akizungumza na Azam News, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Geita Elisha Lupuga amesema uamuzi huo ulipitishwa kwenye kikao kilichopita cha baraza la madiwani.
Mheshimiwa Joel Ntinginya amepoteza sifa za kuendelea kuwa diwani wa kata ya Senga kwa mujibu wa kifungu cha 41 kifungu kidogo cha 5 A na B cha sheria za serikali za mitaa, mamlaka ya wilaya sura 287 ikisomwa pamoja na kanuni ya 72 1M ya kanuni za kudumu za halmashauri za wilaya Geita za mwaka 2015 kwa kushindwa kuhudhuria mikutano mfululizo ya kawaida mitatu bila idhini aidha kibali cha maandishi ambacho alitakiwa kilete kwa mwenyekiti wa halmashauri.
Baada ya kupoteza sifa kuendelea kuwa diwani wa kata ya Senga, mwenyekiti huyo wa halmashauri ya wilaya Geita tayari ameshapeleka barua ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Simu yake haipatikani na wala yeye taarifa zozote hazipo, lakini pia tumeenda kufanya vikao katika kata yake, hatukuweza kumuona, lakini hakuna taarifa yoyote ya mtu au ndugu yeyote yule anayefahamu sehemu alipo.
Akieleza madai yanayotolewa kwa diwani huyo ya kutokujua kusoma na kuandika, katibu wa CCM wilaya Geita amesema hawezi kuthibitisha kwa sababu hajawahi kufanya naye kazi katika baraza hilo na kuweza kubaini mapungufu hayo.
Kwa sababu madiwani karibu wote ni wa CCM, walikuja kuniarifu kwamba diwani mwenzetu katuaibisha kwamba ameshindwa hata kuwapa na kuandika, ameshindwa kujaza zile fomu. Baada ya kauli hiyo, tulipokuwa tunamtafuta tulitaka tujiridhishe, maana fomu zake inaonyesha kwamba alijaza, na ndio maana hata pingamizi ya kuwekewa.
Kukosekana kwa mwakilishi katika kata hiyo, wananchi wamesema wamekuwa wakikabiliwa na adha mbalimbali ambazo walitegemea diwani huyo angeziwasilisha serikalini.
Kiti kimekuwa wazi, kimekuwa hakifanyi kazi ya uwakilishi, lakini pia hata maendeleo kwenye eneo letu yamedumaa kwa sababu hatuna msemaji ambaye anaweza kutusemea.
Hata hivyo, jitihada za kumpata diwani huyo anaonekana katika picha akiwa amevaa nguo nyekundu kuzungumzia juu ya madai kutokujua kusoma na kuandika hazikufanikiwa kwa sababu ya kutokuwepo mkoani hapa. Esther Sumira, Azam News, Geita.